Nimekuwa mbunge, ninaifahamu nchi hii kama nyie Watanzania wengine mnavyoifahamu. Nilikuwa bungeni mwaka 2015 mpaka na 20. Wakati ule Magufuli anatutisha. Mimi ndio alipofika Tarime nikamwambia mzee, mimi ni mbunge, nimechaguliwa na wananchi kama ulivyochaguliwa. Ukija hapo ukitaka kunitisha itanyesha mvua ya mawe. Akasikiliza. Kwa sisi ukiona tunatetemeka labda baridi, hakuna tunayemuogopa. Na nianze na haya mambo niliyoyasikiliza kuhusu mtendaji na kuhusu wenye viti si wa kina nani. Na kwa sababu niko hapa, Rais Samia atasikiliza ninachokisema. Najua wanafuatilia. Ondoeni wapuuzi kama hawa kuongoza wananchi. Na msipoondoa, kwa sababu tunajua hamwezi, wananchi watawang'oeni nyie. Ndugu zangu, sisi kama Watanzania, Mungu ametujalia tuko kwenye nchi nzuri yenye rasilimali za kila aina. Tuko kwenye matatizo, tuko kwenye umaskini, sio kwa sababu hatuna rasilimali. Tuko kwenye umaskini kwa sababu mamlaka yenu kama wananchi, uwezo wenu kama wananchi, kama alivyosema Odero kwenye ibara ya 8 kwamba mamlaka na madaraka ya nchi hii ni ya kwenu. Nyie ndio mnachukua, mnampa mtu, mnamgawia rais, mnakasimu mamlaka yenu kwake. CCM imegeuza mamlaka yale yamekuwa ya rais badala ya kuwa mamlaka ya wananchi. Ndio maana kila siku bunge linakwenda kuomba kwa rais, mahakama ya nchi yetu inakwenda kuomba kwa rais, wananchi mnaomba kwa rais. Alipokuwepo Magufuli, ikijengwa barabara hii, barabara ilipoanza kujengwa tuliambiwa Rais Magufuli ametuletea barabara. Uongo kweli? Hii si ndio? Leo tunaambiwa Rais Samia anatujengea barabara. Sasa hii barabara inajengwa na nani? Inajengwa na Magufuli, tuliambiwa inajengwa na Samia. Kila kitu cha nchi hii kimegeuzwa kuwa rais, mali ya rais. Ikichimbwa choo hapa Mang'ura, rais katuletea choo. Samia ametoka Zanzibar katuletea choo. Si mnaambiwa hivyo? Ikiletwa dawati shuleni, Rais Samia tunakushukuru kuletea madawati. Dawa ikipelekwa hospitali, Rais Samia. Wanasema hivyo wabunge? Uongo kweli? Wanasema madiwani, wanasema wenyeviti wa vijiji, wanasema watendaji, anasema mkurugenzi. Kwa sababu gani? Kwa sababu nchi hii badala ya wananchi kuweka viongozi madarakani, anayeweka viongozi madarakani ni rais. Ndio maana sisi tuliondolewa bungeni. Mimi hata inyeshe mvua asubuhi mpaka jioni, CCM hawana uwezo wa kunishinda Tarime. Walileta vifaru, walileta jeshi la wananchi. Jimbo pekee lililokuwa na jeshi la wananchi barabarani ni jimbo la Tarime. Kuninyang'anya mimi Heche ubunge. Na aliyeninyang'anya ubunge kisha tangulia mbele ya haki, na sisi tupo tunadunda hapo. Leo kwa sababu rais ndio anaweka wabunge, kwa sababu rais ndio anaweka madiwani, kwa sababu rais ndio anateua si wakurugenzi, wakuu wa wilaya, wakuu wa idara. Sasa kila mtu anaramba viatu vya rais. Na kinachonishangaza, hata rais mwenyewe haoni aibu. Ingekuwa mimi ningeambia nao mnazidisha. Anapewa sifa hata asizozijua na yeye anafurahia. Wananchi mnadharaulika. Nyie wenye mamlaka leo mngekuwa mnasimamia kura zenu, mngeambiwa kodi zenu zinajenga barabara. Leo mngekuwa mnasimamia kodi zenu, huyu mtendaji Asingekuja kuwatisha nyie, kwa sababu nyie ndio wenye mali. Leo Rais Samia mpaka chakula anachokula umelipa wewe. Nyie mnalala njaa, lakini pesa zenu zinamhudumia yeye. Nyie mtakufa kwa kukosa madawa, yeye atapata huduma ya daraja la kwanza. Nyie mtoto wako atakosa aspirini atakufa, lakini yeye atakuja na magari 200 hapa kwenye msururu. Yote umenunua wewe, tairi umenunua wewe, nguo anayovaa umelipa wewe, chakula anachokula mpaka kitanda, viatu, nywele anazotengenezwa ni wewe unalipia. Alafu leo mwenye mali wewe unaniuzia mimi duka, alafu wewe unageuza duka langu linakuwa lako, mimi ndio unanipa maelekezo. Mwenye duka, mwenye mali. Nchi ya wajinga. Mmekubali kugeuzwa kwenye nchi yenu, mmekubali huu unaendelea. Hii ni nchi ambayo ina mambo ya aibu ya kutisha. Hebu fikiria hivi, wamezungumza hapa viongozi kuhusu elimu. Hii ni nchi ambayo duniani ni nchi pekee yenye Tanzanite duniani. Sisi ni nchi ambayo tuna Tanzanite peke yetu duniani, peke yetu. Lakini hii ni nchi ambayo wataalamu wa kukata Tanzanite na nchi inayoongoza kwa kutoa Tanzanite duniani ni India. Watoto wenu wanakwenda shuleni elimu, wanafundishwa panzi ana miguu mingapi. Mtoto wa India anafundishwa namna ya kutumia Tanzanite na kujitajirisha. Shule za Tanzania mtoto anakwenda anafundishwa Juma, baba yake Juma aliuza samaki sokoni, akanunua viatu, akamletea Juma, akanunua mchele, wakapika mchele na mama yake alipika kwa mkaa. Baadaye wanauliza Juma mama yake alipikia nini? Akiandika mkaa tiki. Baba yake Juma alipoenda kuuza samaki alimnunulia nini Juma? Viatu tiki. Amepata 100 kwa 100, amefaulu huyo. Nchi ambayo ni ya tatu kwa kuwa na dhahabu nyingi duniani. Watoto walioko Ujerumani, watoto walioko Australia wanafundishwa utaalamu wa kumiliki dhahabu. Ndio maana unaenda kule kwetu Tarime, North Mara, kampuni ya Wakanada iko pale inachukua dhahabu, watoto wa Kikuria wanapigwa risasi. Mnafundishwa panzi ana miguu mingapi, wazungu wanafundisha watoto wao namna ya kuchimba dhahabu. Nchi ya ajabu, na mko sawa na mnashangilia, mko vijiweni. Simba ameshinda, Mayele amefunga goli, rais ametoa milioni 5, sisi tutachukua milioni 5. Kana kwamba wewe ulioko huku Mwaya hiyo milioni 5 itakufikia.